Tumekaa tumeona ni nani ambaye anastahili kumrejeshea gharama kidogo mwenzie. Kwa hiyo tumekubaliana hilo, kwa hiyo tumeachana kwa wema kabisa. Binafsi tunamshukuru sana kwa sababu amechaguliwa national team katika vipindi tofauti hapa akiwa Geita Gold. Ni baada labda ya mtu kumpa talaka mkewe kumuona mbaya, alafu karudishwa kaolewa sehemu nyingine, anamuona kanawiri, anakuja kuja, lakini ana ndoa halali. Na unakumbuka pia mkataba wake sio chakavu sana, ni mpya. Kwa hiyo hata ligi ilivyoanza hakuanza, amekuja kuanza hapa katikati. Kwa hiyo mkataba bado mbichi sana.
Hemed Kivuyo, mambo vipi bwana?
Poa bwana, kwema.
Kwema, naona maisha ya Geita yamekupatia au umeyapatia?
Kivipi bwana? Kivipi bwana?
Kidogo afadhali inaonekana hata uso una nuru.
Geita kwani nilikuwa sionekani? Nilikuwa sionekani, nilikuwa naonekana. Ndugu yangu, mambo vipi?
Bora jua tu, mambo ni mengi bana. Jua nafikiri Dar es Salaam jua limezidi.
Dar es Salaam jua kali hii. Ingawa hata Geita ni sehemu ya Tanzania.
Ndio. Nafasi ya tano kwenye msimamo wa ligi, lakini unaona ushindani msimu huu umekuwa mkubwa sana. Unaizungumziaje hii ya ushindani wa point, lakini mnapishana kwa alama chache chache sana?
Kiukweli ni kweli ligi ni ngumu. Hakuna timu dhaifu bwana. Hata wale unaona wanaoshika mkia huko chini haimaanishi ni wadhaifu. Ni masuala ya mpira tu. Wakati mwingine kwenye mpira unaweza ukapoteza alama, usiwe na jibu la moja kwa moja kwa nini umepoteza. Sio, mpira una matokeo mengine ya kushangaza na ya kikatili sana. Kwa hiyo ligi ni ngumu. Tuko nafasi ya 5, pointi 22. Mchezo wetu wa mwisho hapa dhidi ya Mtibwa, aliponyoka Mtibwa dakika za mwisho tukajifunga, ndio akasawazisha. Kwa hiyo ilituuma, lakini tunashukuru Mungu tumeendelea kutokufungwa katika uwanja wetu wa Nyankumbu mpaka hivi sasa.
Ndio. Lakini taarifa imetoka mmemalizana na mshambuliaji wenu hatari George Mpole ambaye kwa msimu uliopita yeye ndo aliibuka kinara wa mabao. Lakini imewashtusha watu wengi, kwa nini mmeachana na Mpole?
Kama ilivyo katika taasisi yoyote ile, hata kama tusingeachana naye leo, tusingekuwa naye milele. Na yeye ni mchezaji ambaye soka ndio maisha yake. Tumeachana na Mpole kama taarifa yetu ambayo ilikuwa inaainisha kwamba tumeachana naye kwa makubaliano ya kukaa meza moja, kwa sababu mkataba wake ulikuwa unafika ukingoni. Kwa hiyo tumekaa tumeona ni nani ambaye anastahili kumrejeshea gharama kidogo mwenzie. Kwa hiyo tumekubaliana hilo, kwa hiyo tumeachana kwa wema kabisa. Binafsi tunamshukuru sana kwa sababu amechaguliwa national team katika vipindi tofauti hapa akiwa Geita Gold. Kwa hiyo tunajivunia hilo. Amekuwa top scorer akiwa Geita Gold. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana. Kwa hiyo tunaona bado ana uwezo, bado ni mchezaji mzuri, umri unamruhusu, performance yake ni nzuri, isipokuwa falsafa na mwenendo wa timu yetu tumeona labda pengine anaweza akakosa nafasi. Sasa tumempa ruksa, anaweza kwenda sehemu nyingine akaendeleza kipaji chake na akawa bora zaidi na akawa ni tunu na hidaya kwa timu yetu ya taifa, kwa maslahi ya taifa na ya kwake binafsi.
Wanasema kipato huleta majivuno baada ya ujio wa Saido Ntibazonkiza na namna ambavyo Saido anaisaidia Geita Gold, pengine hii nao pia imekuwa sababu ya Geita kukaa pembeni Geita.
Hapana, kwa sababu hata kama tuna Saido, tuna Juma Luizio, tuna Dani Lianga, Mudiri huyu ndio nahodha wetu, haimaanishi watakuwa kwenye performance kubwa ile ile kwa muda wote. Kuna wakati kuna kadi, kwa mfano Saido sasa hivi ana kadi, kuna injury, kuna matatizo mengine. Kwa hiyo tunapokuwa na mtu kama na yeye George pia inasaidia. Kwa hatuwezi kusema kwa sababu tumepata kipya kinyemi tudharau cha zamani. Hatukuweza kufanya hivyo na hatuwezi kufanya hivyo.
Inaelezwa za ndani kabisa aliwahi kushawishiwa na Simba Sports na safari yake ilikuwa inaelekea Msimbazi. Pengine hii nao pia imekuwa sababu pia kwa kuongezea Ahmed Kivuyo.
Sasa hiyo ya kushawishiwa na Simba, labda mngemuuliza yeye au watu au waliokuwa wanamshawishi. Kama wanamshawishi na yeye ni mtu mzima na ana akili na alikuwa na mkataba na sisi, angekuja mezani tunakaa tunazungumza. Lakini hatukupata ofa rasmi kutoka klabu yoyote kwamba tunamtaji George Mpole tukamkatalia, sio? Hata yeye mwenyewe ndoto yake kubwa ukimuuliza mpaka leo ni kucheza nje ya nchi, sio?
Na ni jambo jema kwa kweli. Kila mmoja ana ndoto kubwa zaidi. Kwa hiyo hilo la kusema alikuwa anashawishiwa labda ni penyenye, lakini hazikuwa taarifa rasmi. Naam.
Lakini pia itakuwa ngumu sana kukuacha hivi hivi nisikuulize hili. Zipo taarifa za Saido Ntibazonkiza kutakiwa na moja ya klabu kubwa hapa nchini ikitajwa sana Simba Sports. Hii ina ukweli kiasi gani, Ahmed?
Wakati mwingine zinaweza zikawepo hizo taarifa. Sasa kuzisemea taarifa, kila taarifa inakuja mtandaoni unaisemea inakuwa sio. Saido Ntibazonkiza, raia wa Burundi, ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji mali ya Geita Gold chini ya halmashauri ya mji wa Geita inayoongozwa na Zahara Michuzi. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ni mwajiriwa pale, ni mfanyakazi wa pale. Na ni baada labda ya mtu kumpa talaka mkewe, kumuona mbaya, alafu karudishwa kaolewa sehemu nyingine, anamuona kanawiri, anakuja kuja. Lakini ana ndoa halali.
Sawa sawa.
Sio? Ana ndoa halali kabisa. Kama kuna mengine, kwa sababu mpira ni biashara, basi waje mezani, lakini ni mchezaji halali wa Geita Gold. Na unakumbuka pia mkataba wake sio chakavu sana, ni mpya. Kwa hiyo hata ligi ilivyoanza hakuanza, amekuja kuanza hapa katikati. Kwa hiyo mkataba bado mbichi sana. Kwa hiyo itashangaza kuona kama eti wao sawa, waje, sio dhambi, waje rasmi, lakini kwa kufuata taratibu.
Sawa sawa.
Lakini bado ni mali yetu, bado ni mchezaji wetu, akishirikiana na wenzake, na performance yake imekuwa kubwa na nidhamu yake ni ya hali ya juu kabisa. Ana nidhamu ya hali ya juu na ndio maana anaendelea kuperform vizuri kabisa chini ya mwalimu Fred Felix Kataraia Majeshi Minziro Baba Isaya.
Mmemaliza raundi ya kwanza ligi kuu, lakini raundi ya pili kuanza mnaanza na wekundu wa Msimbazi Simba Sports katika jiji la Mwanza pale tarehe 18 bila kukosea hivyo. Mmejipangaje kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Simba ambao wanaonekana msimu huu nao pia wamewasha sana moto? Waeleze wana Geita.
Hizi timu mbili za Kariakoo hizi ambazo zinasifiwa sifiwa sana, ambazo pia ndio sababu ya soka letu kudorora, zimekuwa zikiogopwa kwa mdomoni tu, lakini ni timu za kawaida. Tunawaheshimu kwa sababu wako ligi kuu, kwa sababu umri wao ni mkubwa, lakini sio kwa sababu wana mpira mkubwa. Niwaambie tu, nawaalika mashabiki wote wa Geita Gold, hata wasiokuwa wa Geita Gold, waje uwanja wa CCM Kirumba tarehe 18 kama ulivyosema, upo sahihi kabisa. Tarehe 18 tutawaalika Simba. Walitujeruhi katika mchezo wetu wa kwanza hapa, ingawa tulikuwa hatujapata pre-season nzuri, ndio tulikuwa tunalimbuka hivi wakatuwai. Lakini safari hii tunawaahidi tutavunja mwiko, kwa sababu hata Young Africans nakumbuka tuliwadabisha FA, sijui walishindaje, mimi mpaka leo sielewi. Kwa mantiki hiyo basi, tarehe 18 kuna uwanja wa CCM Kirumba tunakwenda kuvunja mwiko, tunakwenda kuvunja mwiko kwa kuwaonyesha kwamba angalau basi mpira wetu ubadilike kwa bingwa kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu toka wakati ule Majimaji, toka Tukuyu Stars, hakuna timu ambayo Mtibwa, hamna timu nyingine imetoka nje ya Dar es Salaam imekuwa bingwa.
Ndio, ni kweli kabisa.
Lakini kama tutakuwa fairness vizuri, ubingwa utakwenda kanda ya Ziwa.
Ukimaanisha Geita Gold.
Kwani kuna timu gani zaidi ya Geita Gold ukiachana na Kagera? Ambapo pia Kagera wako chini yetu na tumekuwa tunamwadabisha mara kwa mara, sio? Ukiangalia performance yetu kwa mfano timu yenu, unajua wakati mwingine hizi timu, angalia bao limefungwa na Daniel Yanga kule Mbeya, limefungwa bao bora sana, ndio kama anapiga yani kama dakika nzima, dakika na nusu, watu wanahangaishwa tu kulia kushoto kulia kushoto, mwisho akafunga.
Ndio. Ndio.
Miongoni mwa bao bora sana amefunga Dayum Sale Arusha, amewafunga Polisi bao takriban mita 50. Refari alikataa, lakini ni bao halali, sio?
Sawa sawa.
Lakini ngoja mtu mmoja huko Kariakoo afunge bao la hovyo, ataimbwa. Utabua hili bao sio la nchi hili.
Magoli yao anafungaga sana Clatous Chota Chama ya design ile kama ya Yanga.
Chama ni mchezaji ambaye hana ubunifu, sio? Hana ubunifu kwa sababu anakabwa na mabeki dhaifu, sio? Anakabwa na mabeki dhaifu, ndio maana unamuona ni hatari. Ana kasi, anachenga aina hii moja tu, moja tu.
Moja.
Kama anapiga anakuja kulia au anakuja kushoto.
Ji.
Umeshawahi kuona anachenga nyingine zaidi ya hiyo? Umeshamuona anakimbia umbali mrefu? Wala. Kama anakutana na beki mwenye akili kama mabeki wa Geita Gold, hawezi kufurukuta. Ushahidi ni tarehe 18, wewe uje tu nakuhakikishia.
Wewe. Amiri, mbona kama
Huo ndio ukweli. Kwa sababu unajua wakati mwingine wachezaji wa ngoja nikwambie, wachezaji wengine wanaotoka nje ya mipaka ya Tanzania, sio?
namna ambavyo umeshindwa kumheshimu Chama.
Wanakuja wana viwango vya kawaida sana. Sawa eh? Wanatoa sijui assist, wanafunga.
Tunawasifu kupita kiasi, lakini wanakutana na timu za namna gani? Wanakabwa na mabeki wa namna gani? Ndio maana hao hao mnawasifu, si walienda Morocco wameshindwa?
Ndio, ndio,
Sio? Wameenda nje wameshindwa, wamerudi hapa wanashaini.
ndio.
Huoni kwamba udhaifu ni wa kwetu?
Na katika hii sehemu ambayo unaifanyia kazi, yupo ndugu yako Ahmed Ally, pia unamwambiaje?
Ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri kama ya kwetu kuwaeleza kile kinachotokea ama kinachojiri, kinachotaraji kutokea kwa wapenzi wa timu zetu. Ni mwajina wangu, sio?
Ndio.
Ni rafiki yangu wa karibu sana, toka yuko Star, mimi niko upande mwingine. Tumetoka mbali wote. Anafanya kazi nzuri sana. Ni kazi nzuri, bahati nzuri anafanya timu ambayo inatajwa tajwa, sio?
Ndio.
Hata kama Simba hachezi kesho, hajacheza jana, hachezi wiki hii, Simba itatajwa.
Ndio.
Itatafutwa story tu itajwe, sio?
Ndio. Ndio.
Lakini Geita inaweza kaa inacheza kesho, wengine hawahitaji.
Ndio.
Lakini ndio timu ambayo ukiangalia performance yake ni nzuri, ukiangalia kila kitu kiko bora, lakini kwa yeye binafsi anafanya kazi nzuri sana.
Sawa sawa.
Na anafanya kazi nzuri na nampongeza kwa hilo.
Nikushukuru sana.
Bwana, nashukuru sana BM.
Asante sana. Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, huyo alikuwa ni Hamidi Kivuyo kutoka Geita Gold, msemaji afisa habari wa Geita Gold, na amejitamba akinasibu kwamba raundi hii ambayo tunakwenda ya pili, Simba Sports Club wajitahadhari au wajipange katika mchezo wao wa tarehe 18 ambao utafanyika katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Mimi kwa hapo siongezi chochote. Jina langu ni David Felicia, lakini nyuma ya kamera Salum Kaorata akihakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Subscribe hapo, comment na like ili kuwa mwanafamilia bora kabisa wa BMTV Tanzania. Nikushukuru na nikutakie siku njema.